Huyu ndugu yangu Mheshimiwa wa Funyula, Mheshimiwa Oundo, alinipeleka Funyula. Ruto badala aulize watu wa Funyula, priority yenu ni nini hapa? Kwa mfano, mnataka tuongeze hospitali na shule ama mnataka kujenga gorofa ya 12 huko juu ati watu waishi huko juu? Nikaona nyumba zimejengwa gorofa 12 huko, na nikaambia Ruto, vile mimi siwezi pingana na wewe mambo ya ng'ombe, usipingane na mimi mambo ya kuku. Bana befwe mulembe. Mulembe swa. Efwe chingo hoku chimalie. Sisi tunajua kuku, si ndio? Hatufugi kuku, tunaishi nazo. Mheshimiwa William Ruto, hakuna Mluhya ataishi mahali kuku haiwezi ingia. Sasa ukiniweka 12th floor huko Funyula, kuku yangu ikifika 6th floor mkora ameshainyongea hapo kwa corridor, siingii hapo. Tuendelee tusiendelee? Nimeambia Mheshimiwa Ruto, yeye anadanganya wananchi ati alijenga nyumba za Funyula kutoa slum Funyula. Mbunge wa Funyula yuko hapa, atawaambia hakuna slum Funyula.
Kuna.
Hiyo nyumba ulikuwa unajenga kutoa slum gani? Slum gani ulikuwa unatoa Funyula? Number 2, wakati nimechaguliwa kama senator wa Nairobi, slum za Nairobi kila mtu anazijua. Kuna slum Mathare, kuna slum Kibera, kuna slum wapi Embakasi South pale Mukuru kwa Njenga. Kama kweli hii program yako ya nyumba inafanya kazi, tutajie slum moja ambayo umefunga tangu uanze kutukata ushuru. Ni gani amefunga? Ni gani amefunga? Si bado ziko? Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili. Mheshimiwa William Ruto, mimi najua wewe ulisomea mambo ya matawi. Wacha tukufunze hata na sisi. The slum problem in this country is not a housing problem, it is an income problem. And for as long as people don't have money, there will always be slums. It doesn't matter how much concrete you put up. Na wewe ulikuwa unatuambia wewe uko na PhD ya matawi. Wakenya wengi walifikiria kama mtu ya matawi ndio rais, ati misitu yetu italindwa. Kazi yake ya matawi imemshinda. Aliingia kwanza kule Nairobi, sasa watu wanalia Nairobi National Park, anakata miti, anaweka parking lot. Ile msitu iko huko Meru, ameingia anasema anaweka golf course, anakata miti. Ile ingine misitu mingi Kenya, jamaa ambaye tulifikiria atalinda misitu, yeye ndio mwenye kukata misitu. Sasa ile yake yenye alienda shule kusoma ati yako na PhD nayo imemshinda. Sasa ameingililia mambo ya katiba. Na nyinyi mnajua Sifuna kazi yake ni nini? Mnajua kazi ya Sifuna? Nilisoma nini? Nilisoma nini? Mimi najua katiba. Mheshimiwa William Ruto, wacha tukufunze. Hawa wa Kenya walipitisha katiba ya 2010 ambayo inainua maadili sita muhimu juu ya kila kitu. Kwanza kabisa ni maisha ya mwananchi. Hauwezi kuniambia unanijengea soko na Mbale, saa ile umenipiga risasi niko kwa mchanga. Haiwezekani. We must all be alive to enjoy the other rights under Article 43. Kwanza kabisa tukue nini? Hai. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, wacha tukufunze bana. Wewe unajenga nyumba ziko floor 12 hapa Funyula, alafu unaambia polisi wapige vijana mguu kwa risasi. Hiyo 12 floor ilikuwa tupande na mkono. Ilikuwa tupande na mkono wewe Ruto.
Risasi ya mguu.
Tumwambie tusimwambie? Number 2, William Ruto alikuja akatuambia ile pesa tulikuwa ya NHIF ni kidogo sana. Ati tuongeze makato ambayo tunapeleka kwa NHIF ndio tusimamishe mambo ya harambee wakati mmoja wetu anakuwa mgonjwa kumtoa hospitali. Sasa mimi Sifuna wakati nimeingia bunge nilikuwa nalipa chini ya shilingi 1,000 kila mwezi ya mambo ya matibabu ya NHIF. Vile Ruto aliingia akasukuma juu, mimi nalipa kila mwezi 32,000 Kenyan shillings. Na ndio inanipea haki kuambia Ruto, you don't know what you are doing. Alituambia nikilipa 32,000 mambo ya harambee hapa itaisha. Mtu yoyote ambaye anakuwa mgonjwa anaingia hospitali, anapata matibabu, alafu anaenda bila kulipa kitu chochote. Tukasema sawa. Lakini saa hii ukiuliza William Ruto, the success of SHA Anakuambia ni wale watu wamejiandikisha hapo. Mheshimiwa Ruto, SHA sio Huduma Center ya kuandikisha watu. Mheshimiwa Ruto, the success of SHA cannot be the amount of people or the number of people who have registered. Hiyo ndio kazi ya registrar of persons, hiyo ndio kazi ya mtu anatoa kitambulisho, si ndio? The success of SHA can only be measured by one measure, and that is, have harambees stopped? Mumewacha kuchanga pesa ya kutoa watu hospitali. Kwa hivyo William Ruto ajue we did not intend SHA to be a registration bureau. Tukitaka kujiandikisha iko hapa Posta, iko Huduma Center, tutajiandikisha. Mheshimiwa Ruto, kitu ulituahidi ni kwamba hakuna mtu ambaye atalipishwa akienda hospitali. You have failed, Mr. President. Usituambie uko na akili, hakuna akili uko nayo. Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Sasa huyu jamaa kwa bahati mbaya alijikuta ndani ya mamlaka, akapewa miaka 5 na Wakenya. Haikuchukua miaka 2, nchi hii ilikuwa inateketea. Mnakumbuka mwaka 24, si vijana wa Gen Z walikuja mpaka bunge. Sasa mtu ambaye alishindwa kuendesha Kenya kwa miaka 2 anatuambia yeye ndiye atakaa chini atuchoree maisha yetu mpaka 2060. Inawezekana bwana? Inawezekana? Inawezekana. Miaka 5 ulikushinda, unataka tukupee 30. Wewe Mheshimiwa Ruto, maliza uende. Na rafiki zangu Mheshimiwa Nyong'o ambaye wanaandika hii ruwaza ya 2060, mimi nawaomba Mheshimiwa Nyong'o, kwa sababu nakuheshimu, wewe ulikuwa SG wa ODM, wewe ndio ulileta ndani ya chama cha ODM. Si ungetulia tu miezi 12 unikute pale unipatie hiyo vitu tusome tufanye pamoja na wewe? Si ungengoja tu? Kwa sababu kuandika mkataba kama huo ya 2060 alafu upelekee Ruto ni kama kuku na vifaranga wakae chini alafu wasikizane vile wataishi miaka 30, alafu hiyo ripoti wapelekee mwewe. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Kazi ya mwewe ni nini? Kazi ya mwewe ni nini? Kukula nini? Kukula nini? Wanasema Waswahili hakuna haki kwa kondoo wakati umeenda mahakama ya fisi. Kazi ya William Ruto ni kukula na kukula vijana wetu na kuwamaliza. Kwa hivyo mimi nataka muwe na imani kwamba chini ya miezi 12 hii kikosi ambayo mnaona Linda Mwananchi hii, tutachukua uongozi wa taifa hili. Swali ambayo nataka niulize tu watu wa Nambale, mnatuchocha, mtasimama na sisi, mtatembea na sisi huko nyuma? Nikisimama kiti kubwa mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono pale Posta? Ruto anasema sina experience. Nataka niwaulize watu wa Nambale, ni experience gani unahitaji kujua si haki kupiga tear gas ndani ya kanisa? Ni experience gani unataka ati ujue kupiga watu kwa risasi kwa mguu si haki? Experience gani hii ambayo haiwezi kukuambia kwamba si haki kuchukua mtoto wa mtu uende umnyongee ndani ya sel? Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, wewe na experience yako ya kuua watu, kanyaga kubwa kubwa. Sisi kwa sababu tunaamini Mungu aliye juu, tutaomba ile sala ambayo Solomoni aliomba Mwenyezi Mungu. Akasema mimi ni mchanga, sina hiyo experience, lakini naomba kitu moja tu kutoka kwako Mungu, unipe hekima ya kujua mambo ambayo ni ya haki na mambo ambayo siyo ya haki. Inawezekana bana wefwe, inawezekana. Khulakendelala, tutatembea pamoja. Sasa wako watu ambao wanasema ati hii Western ati hamjaungana. Unajua hii muungano yote inaitwa Linda Mwananchi ilianzia hapa Busia. Mnakumbuka nyinyi? Mukatutuma tukatembea Kenya mzima, tumeenda kule Pwani, hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Rift Valley, mumetuona Umasaini kule Narok, mumetuona Kajiado, mumetuona Masaku, mumetuona Mlolongo, mumetuona Nakuru, mumetuona Kisumu. Hakuna kura ya Kasongo Kenya mzima. Tulikuwa mpaka Thika, na tukitoka hapa tunaenda Homa Bay, alafu twende Meru. Hakuna kura ya Kasongo huko.
Kuna wakora wawili watatu hapa Busia wanadanganya Ruto ati hapa Nambale ndio kuna kura ya William Ruto hapo. Hapo posta. Nataka tusikizane. Hapo posta kuna kura ya Kasongo hapo. Hapa katikati kuna kura ya Kasongo. Pale nyuma kuna kura ya Kasongo. Na hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kwa Equity labda kuna mtu anapiga kura ya Kasongo hapo. Pande hii kuna kura ya Kasongo. Nyuma hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka tuseme kwa sauti moja wasikie, Nambale mnasemaje? Kidole juu, Nambale mnasemaje? Ruto! Ruto! Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana. Haya, kabla sijatoka, unajua walisema kijana wenu huyu ni maskini. Unajua wamejaribu kuharibu jina ya Sifuna, imekataa. Wanasema nyumba yangu ya ushago ni ndogo, mara sijui kunyoa, mara sijui ndevu, wananitafutia makosa, si ndio?